Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao kama kiongozi. Mimi naketi katika ile Senate Business, House Business Committee. The House Business Committee is the supreme committee of the House, ambapo tunaweka ile business ya wiki nzima kuanzia Jumanne mpaka siku ya Alhamisi. Chochote kinachotakana kusemwa ndani ya bunge lazima pale tukipitishe. Mimi nimeshikwa, nimewekwa ndani. Kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, ndugu yangu Opiyo Wandayi, pia na yeye anashikwa, anawekwa ndani, na yeye pia huwa anaketi katika ile kamati ya juu zaidi katika bunge ambayo ni hiyo House Senate Business Committee. Sasa ukiangalia wanataka kupitisha sheria baada ya kushika sisi, ili waweze kuenda pale ndani, sisi tukiwa ndani, wapitisha hizo sheria ambazo si haki. Mmekuwa mkiona upande wa upinzani hakuna watu, kwa sababu ya kwamba kuna aina ya kwamba matokeo yake pale si mazuri. Kama juzi nimeweza kushikwa mimi katika maeneo ya bunge, ambapo nasema katika maeneo ya bunge huwezi kushika mheshimiwa. Hiyo ni sheria. You can't arrest a member of parliament in the precincts of parliament in the course of his duties. Yeah, mimi si mhalifu. Mimi sijakuwa na njama ya kwamba naweza kwenda kuangusha KICC. Manake ofisi zetu za senator ziko KICC. Mimi sijasema nitafanya ujasusi wa kuangusha building fulani ama ya serikali ama kufanya chochote cha uhasama, sijafanya. Mimi nilikuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Kenya. Leo mimi nashikwa, naitwa habusu, ati nimevunja kioo cha gari ya zamani, sijui KB. Nimevunja kioo windscreen ya gari ile Volkswagen, mtindo wa zamani tena. Ukiangalia kioo chake ni milioni 1. Basi hata kama mimi ni kipofu, hata kama mimi napeleka V8 ambayo ni gari ambayo rais anapeleka, na kioo chake si milioni 1, akifiki hata 100,000, 100,000. Sasa mimi nashindwa leo nachajiwa na charge kama hiyo, jaji mstaafu. Ni haki katika Kenya yetu? Si haki. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi nilishikwa na nikawekwa ndani, tena si jela ile ya kisawasawa, yani jela ya tunasema zile jela za watu ambao kama ukishikwa hapa Mombasa unapelekwa Mombasa Law Courts ama namna gani? Kwanza unapelekwa kama ni Mombasa pale police station pale, ile police station yetu pale, pale karibu na ile zamani ikiitwa Naz Cinema, kwenda hapo. Ama kama wewe umeketi pande hizo Makupa unapelekwa Makupa, ama kama ni mtu Kongowea unapelekwa Nyali police station. Lakini hapa fikiria wewe unashikwa na wewe ni mheshimiwa, alafu unapelekwa Kamiti, jela ya watu wanauza madawa ya kulevya, jela ya wale wanaitwa terrorists, yani watu hali yao, yani ukimpatia nafasi terrorist anaweza kuharibu nchi nzima. Watu wanaoweza kuchukua mabunduki na kila kitu. Na mimi hata kushika bunduki sijui, hata bunduki yenyewe sina. Leo mimi nashtakiwa, jambo la kustajabisha. Ask anybody in this country whether I have committed any misdemeanor. Kama mimi nimefanya kosa lolote lolote hata dogo kabisa kufanya kwamba mimi naweza fikishwa kotini, hakuna. Na mimi nilikuwa kama hakimu wa Mahakama Kuu ya Kenya, najua sheria zote. Leo nakuja kunishtaki mimi na kwamba hata mimi nilivunja kioo cha gari. Je, mtu akivunja kioo changu cha gari yangu mimi nitasikia vizuri? Kwa hiyo tuache mambo ya uongo ndani ya polisi. Polisi wanashika watu kiholela, wanabandikia watu bangi, wanabandikia watu sijui mihadarati ya aina yoyote. Tuache hii, wanashika vijana hapa, hata kama ni hapa Mombasa pia wanashika vijana. Wawache hii tabia. Ukiwa huna shilingi 2,000 ama 1,000 ama 500, waambie utaongea mbele. Mbele ukifika unawekwa ndani ya seli. Ukifika ndani ya seli, kesho yake unapatikana umepelekwa katika kotini. Wakiwa hawana kesi ya kufanya, wanasema umeshikwa na bangi. Na wewe pengine hata uvuti hata sigara. Wanaoshikwa ni mihadarati ya aina yoyote. Wako.
Hiyo mihadarati hapo ndani ya police station. Mimi najua hiyo. Nataka kuambia Wakenya sasa, wakati umefika, stand up on their, wajue haki zao. Kama mimi sasa simu yangu waliichukua ili nisiweze kuwasiliana na mtu yote, na mpaka leo wako nayo, wamekataa kunirejeshea. Hivi sasa mimi naiona iko katika mitandao, watu wanasema mamangu amekufa, wanahitaji msaada. Tayari maseneta wengine walikuwa hawajaniona, wamepeleka shilingi elfu, wengine wanapeleka 200,000, wengine wanapeleka 20,000, wengine wanapeleka milioni 20,000. Dadangu Hezena sasa hivi asubuhi ameamka, alipoona hiyo news, Seneta Hezena akapeleka 20,000. Sasa hivi ndio nimetoka kuambia, nikamwambia hizo ni fake news, si sawa wala si haki. Kwa hiyo mimi nasema, mimi ukinipeleka jela ya Kamiti, jela ya wale wafungwa wa hatari hatari, na mimi ni mheshimiwa, mimi ni kiongozi ndani ya bunge la kitaifa, mimi ni, I mean really, kama mimi naweza fanywa namna hiyo, wewe mwananchi utafanywa namna gani? Kwa hiyo tunasema Inspector General, pull up your socks. Kama hii ndio tabia ya kushika watu ambao hawana makosa ya aina yoyote, kama ndio tabia yako, uliingia kwa ofisi juzi tu unashika waheshimiwa na kuwatupa ndani, tafadhali sahau. You are living in a different country now. This is a country governed by democracy. This is a country of the laws of Kenya. If I have committed a mistake, call me. I'm a member of parliament. I will come to where you are. I will answer all your questions satisfactorily. Don't send your boys to slap a member of parliament. I was slapped by somebody who is so down-minded, like a constable, slapping a leader of my minority. Really? In this country? Are we in a democratic nation or are we in a dictatorship, dictatorial? Or there are no laws here in this country? So I want to send a very, very serious message to this government led by Ruto that your police are misbehaving. Your police are not being fair. They don't effect the law equally across board. If a leader of minority like myself, I can be held, I can be taken to a jail of terrorists and drugs dealers, peddlers. I don't deserve to even live in this country. My history is known. Na wacha hivyo, to withdraw security from me as a leader in the Senate. If anything happens to me today, I will hold this government responsible. This government will be responsible for my death. And it is known all over that when a politician is arrested, the ultimate thing is to find him either in Ngong Forest. Hapa mimi natoka Kilifi, tuko na Kararacha, Petakula, hiyo forest. Let them go and throw my body here, not in Ngong, if they want to do so. I'm prepared. If a question of defending the people of Kilifi, I am prepared to die defending them in the Senate. And that one I'm making it very clear to all and sundry within the government, be it the president, be it the Minister for Interior Security, who is my very, very close friend, Professor Kindiki, and the rest, including the IG. I'm serious about this. You withdraw my security and you expect me to laugh and smile? No way. And it is my right, by the way. My position goes that I should be provided with security. It is my right. Whether the president wants it or not, it is my right. He can keep. He can keep the security if he wants to keep them. Keep them. And if there are even people you want them to do away with me, you don't have to remove the security. Even I can have the security with me, but you can send someone to do it. I don't care for all. I was born once, I will die once.
When was the security withdrawn?
Yesterday, after I came out from Kamiti prison in the morning, I was passed through the tunnel you have never seen.
Maybe have they given
My friend, In modern democracy today, in modern Kenya, there are tunnels that will lead you to the court in Kamiti. That's a prison for drug dealers and the terrorists. How do you take a member of parliament there? How do you take such a civilized person? How do you take a former judge of High Court to such a court? And then instead of charging me with a terrorist offense or drugs, you charge me for breaking a windscreen. Surely? Really? Fine, if you think that's the way to go and you want to send me to jail, you are at liberty to do so. We'll serve the sentence. If that's the price I have to pay for the people of Kilifi and for being the leader of the Senate, then that's the price I'm prepared to pay.
Senator, kuna baadhi ya picha ambayo idara ya ujasusi DCI imetoa katika kurasa zao mbalimbali za kijamii ili kuweza.
Kwanza nataka kuambia hakuna kitengo cha sheria tumevunja. In fact, don't say tulifanya fujo. Hakuna fujo iliendelea. Katika kipengele cha 37, kama ulikuwa unanisikiza, cha katiba kinasema kila Mkenya ana haki akiona amegandamizwa ama anataka kitu chake kifanyike ama anataka malalamishi yake yasikizwe na serikali, yuko na haki ya kuandamana bila kupeana notisi. Haikuandikwa katika katiba kwamba peana notisi. Hapana, unaambiwa peleka notisi ili wakipata hiyo notisi wanajua ni wapi utafanya maandamano. Sisi tulisema tutafanya maandamano katikati ya jiji la Nairobi, tukasema mpaka pale mahali tutafanya. Polisi kujeni, mulinde wananchi, hatutaki kuvunja mali ya mtu. Hakuna hata mtu yoyote aliyekuja na silaha. Kama watu wakipigwa tear gas wakikimbia, si mungeona wamebeba visu, wamebeba bunduki, wamebeba vitu vya kuharibu vitu. Ukiona mtu anakimbia, anakimbia yeye mwenyewe peke yake katika maisha yake. Sasa huyu mtu utamshtaki namna gani? Hakubeba chochote, na unamwambia kama mimi naambiwa nimejishirikisha katika maandamano yasiyo halali. Hiyo ni kweli hiyo? Come on, let's grow up. Let us all grow up. Basi kama wanataka hiyo kwamba maandamano yaharamishwe, tufute kile kipengele ndani ya katiba cha 37, hakina maana kuwa pale ndani, tukifute, manake kile kipengele kinadanganya wananchi wa Kenya kwamba utakuwa huru kuandamana, na ukiandamana unaletwa mashtaka, unaambiwa wewe umeandamana, wewe umefanya makosa kulingana na kipengele fulani ambacho kimegeuzwa ndani ya katiba. Tutoe ile namba 37 ya kutoa uhuru wa Mkenya. Sawa sawa, tumeelewana?
Asante sana.
Yes.
Koro.